السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله قوي سلطانه الواضح برهان المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى في محكمه كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Enyi mulioamini, ni faradhi kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni lazima. You either like it or not, utake usitaki, Ramadhani ni lazima. Sijui mimi ni mgonjwa, kunao njia yake, umeambiwa ufanye nini. Sijui alikuwa sikuona mwezi, hayo wewe na Mola wako. Lakini aidha ufunge siku 29 au tutafunga siku 30. Hii ni aya ambayo kwamba hata ukawa madhehebu gani hakuna khilafu. Pengine utataka kuruka uingie kwenye madhehebu fulani useme pengine sitaki kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hakuna, haina mushkili. Siri ya hii aya au siri ya kuwekewa mwezi mtukufu wa Ramadhani iko mwisho huku, la'allakum tattaqun. Wacha hapa katikati. Wajua, mara nyingine utamwona mtu siku za Ramadhani amejikunda, yuasikitika. Kwa sababu gani? Aona kama ameonewa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, hajala kutoka asubuhi, asikia moyo sijui ampeleka mbio, presha imepanda. Mwenyezi Mungu asema kama kutiba ala alladhina min qablikum, hatukuanza sisi kufunga, kuna wengine pia wamelazimishwa wakafunga nao wakafunga. Ikiwa umma uliokuja nyuma si umma bora na waliamrishwa wafunge wakafunge, how about sisi umma bora? Sisi ni umma bora, ummatu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa wale umma si bora walifaradhishiwa kufunga wakafunga, ni maana sisi ni bora zaidi tufunge. Ikawa hoja imeisha, hakuna kujisikitisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tena ukamsikia mtu kabisa, wallahi nasikia vibaya. La, ndani ule saumu watakiwa mwenyewe ufeel proud kuwa watekeleza amri ya Allah. Yani kule kufunga kwenyewe watakiwa wewe mama, wewe baba nyumbani, watoto mkiamka muna raha, sio kujilegeza unlala mpaka saa 8. Saa 8 ukiamka basi mtoto wa mtuma naye mzazi paka yuamuone imani, mwateni amfunga, mama toke mwenyewe enda kanunue vitu vya futari. Kwa sababu gani? Yule mtoto yuasikitika. La, yule mtoto atakiwa kwenye mambo katika jukumu la kwanza umuoneshe yule mtoto katika ile saumu yenyewe ni furaha, si kujisikitisha. Na ni huzuni, waweza kumwona mtu barobaro wa mtu andala msikitini kuanzia saa 7 mpaka magharibi, walala tu. Kwa nini? Aona ntabu ule saumu. La, saumu na taharruk kabisa kabisa pale. Tena ukipata mtu pengine si Muislamu anaweza kwambia pole sana kwa saumu. Pole ni akwambia congratulation. Kwa sababu gani? Kwa sababu watimiza amri ya Allah. Kule kufunga kwenyewe mbali na faida zake, hatuko hapo.
Nazungumza tu ile jukumu la mzazi katika Ramadhani kwa watoto. Kwanza katika lile jukumu mzazi watakiwa wewe mwenyewe uifurahikie ile saumu. Sendi kazini kwa sababu gani? Saumu kali. Hakuna saumu kali bwana. Saumu ni raha. Na kila basi kile ikiwa kali ndio wazidi kukufanyia uwe na raha. Na tena angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mpaka ile harufu inayotoka kwa yule mwenye kufunga ile saumu kwa Mwenyezi Mungu ni harufu ya miski. Na wewe kila saumu ikiwa ngumu ndio harufu inazidi kuwa mbaya zaidi. Chunguza wewe ikiwa ufunga. Wewe ukiona saumu mfunga kisha harufu yako nzuri, ujue kufunga wewe. Jichunguze, unkunywa maji kwenye kutawadha ama umeingia chooni ukapiga sharbeti, lakini ukawa mfunga kisawa sawa. Kila ikizidi ile saumu magharibi ndio isikie ile harufu yako mbaya. Kwa Mungu ni nzuri. Hata kwa madhehebu ya baadhi ya Imam Shafi na scholars wengine, usipige hata mswaki, ile harufu Mwenyezi Mungu yaipenda, kwa sababu isitoke ile harufu. Sasa jukumu la kwanza la wazazi kwa watoto, kwanza yule mzazi mwenyewe aisikie raha ile saumu. Hii mada lau tutaingia huku na huku, basi hizi dakika zetu 25 hazitutoshi. Lakini tuchambue baadhi ya message, mzazi apate faida kama sisi wazazi, na watoto nao apate faida, kwa sababu mtoto aweza kumfundisha baba, baba aweza kumfundisha mtoto. Ule mwezi mtukufu wa Ramadhani wenyewe built in, umejengwa na Mwenyezi Mungu, una takwa ule mwezi wenyewe. Na attaqwa hiya silahul aqwa, silaha ya binadamu Muislamu ni uchaji Mungu basi. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa akiwafundisha wazazi akiwaambia, fa inna taqwa tanfa'u dhurriya. Na moja katika faida ya kuwa na uchaji Mungu, inamsaidia yule mjukuu wako wa saba katika riwaya. Yaani wewe una wajukuu, kisha mjukuu wako akazaa, yule mjukuu wako ana mjukuu, basi ile uchaji Mungu wako wewe babu ukamsaidia mjukuu namba 7. Na hizi si stori za ngano, ni katika tarehe na sunna na mafunzo na visa tunavyovisoma vya sahihi katika vitabu. Kuwa babu alikuwa mema, ule wema wa babu ukawa wasaidia wale watoto. Sasa tukija kwenye suala la jukumu la mzazi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mtoto wake au kwa watoto wetu, maanake mtoto wako mwangu, hii ni siasa iliyokuja ya mfumo wa kidemokrasia kuwa mtoto wako awe mwako, wangu awe mwangu. Na ndio hapa maisha ya society ya Waislamu ikaharibika. Maisha tumeshindwa kuwa control hawa watoto kwa sababu wewe wadai mwako wewe mtoto na mimi nadai mtoto mwangu mimi, kwa hivyo wako hakuhusu, wangu hakunihusu. Ambapo kwamba Uislamu wa Mtume ulipokuja haukufundisha haya. Uislamu umetufundisha hawa watoto wetu. Ngoja nikupe mfano tuelewane vizuri. Angalia, sisi Uislamu tufundishwa silatu rahim. Yani silatu rahim, mimi na ammi yangu huku na mjombangu huku na anti yangu huku na shangazi yangu huku. Yule anti yangu ni kama mamangu, yule shangazi yangu ni kama mamangu, yule ammi yangu ni kama babangu. Kizungu si hivyo. Kizungu family ni consist of father, mother and children. Skuli watufundishwa hivyo. Skuli wafundishwa family. What is family? Family ni nini? Family ni baba, mama na wanawe. Wewe humo ammi. Huku madrasa sisi tunapofundishwa hatufundishwi hivyo. Yule msichana Wangu mimi akawa ataka kuolewa, mimi nimekufa, atamtafuta ammi yangu ampe idhini, kwa sababu yule ammi ni baba. Sasa ile story ya kuwa wako wangu, wangu si wako, hakuna kwenye Uislamu, na ndio tumefeli. Leo mtoto akiwa yovuta bangi mbako, mimi na mfita wangu, hujui kwamba yule ataendelea, mwisho atamfanya na wangu awevute bangi, ndio hapo tumpotea. Lakini wako angekuwa ni wangu, nkimwona wako yuanza kuvuta sigara na ameanza kushika vifuko pepa bagi za mugokaa, nasikia utungu kama wangu, hapo ndo mambo yatakuwa mazuri, society zitasimama. Lakini jamaa, mama yufungua dirisha hivi, akamwona mtoto wa kijirani, haendi skuli, amwambia wake usimfuate yule, atamfuata. Ni wewe utoke kwa yule mama yule na mtoto, umkanye yule mama kwa sababu atamharibu na wako. Hapa tukishakuelewa hili, jukumu la mzazi litakuwa limeisha, imada itakuwa imemalizika. Lakini bado hawa watoto wametushinda kabisa kutokana na ile formation ya maisha tulionayo tuliowekewa, wametushinda kabisa. Maana tuishi in zile life in categories, tumpangwa. Kuna watoto wa skuli ya government hamulipi bure mwasoma, kisha kuna second, kuna private mini medium iko katikati, kisha kuna zile za ghali ghali. Sasa watoto wa mtaa mmoja, lakini utakuta skuli ni tofauti. Yale yanayosomeshwa government sio yanayofundishwa primary, sio yanayofundishwa kwenye skuli za kimissionaries ama za Kiislamu, tofauti. Hizi private pia zingewanyika. Kuna private za missionaries, kuna private specially za kidini za Kiislamu, kisha kuna private za watu wa kawaida, ma businessman wa mfungo skuli private. Mafunzo sasa ni tofauti. Yaani masomo kitabu kile kile textbook, lakini yale mafunzo yanayofundishwa kwenye skuli zile ni tofauti kabisa. Sasa hatuwezi kuwapata watoto kwa level moja kiasi ya kwamba tukiwaambia wazazi jukumu la mtoto wako liwe kama la mwanangu, haliwezi kuwa. Sasa silaha ni gani ya kufanya hawa watoto waingiane katika kwenye ile mwezi mtukufu wa Ramadhani? Attaqwa kwa mzazi. Mzazi ukiwa na uchaji Mungu utaweza kuyafanya majukumu yako sawa sawa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na hata mwezi usokuwa Ramadhani. Takwa ndio kila kitu. Angalia Sayyidatuna Maryam alayha salam, twajua sote alizaa kwa miujiza. Aliporudi nyumbani, Qur'ani yatuambia ya ukhta Haruna ma kana abuki mraa sawin wa ma kanat ummuki baghiya. Yuambiwa sasa Sayyidatuna Maryam, ya ukhta Harun, huyu mtoto umemtoa wapi wewe? Sayyidatuna Maryam akanyamaza kimya. Ikabidi sawale wamweleze, wamwambia hichi kitendo cha kuleta mtoto bila ya kuolewa, bila ya kuwa na mume halali, makana abuki mraa sawin, babako alikuwa hana tabia hizi, alikuwa hana tabia mbaya babako. Wa makanat ummuki baghiya, wala mamako hakuwa mwenye kurandaranda usiku kutuletea kufanya vitendo kama hivi, walikuwa ni watu wema. Wewe tabia hii umeitoa wapi? Tosha, hatusome, hatuzungumzi kisa cha Sayyidatuna Maryam. Nataka pointi tu. Qur'ani yatuthibitishia hizi tabia za watoto ndio tabia za baba na mama. Wewe ukitaka kujua tabia yangu mimi, mtafute yule mwanangu tu, tia naye raundi moja, mbili, tatu, basi utajua kumbe Ustadh Omar yuko namna gani. Basi usitafute vitu vingi za kuangalia wala CV. Mwangalie yule mama tu, unkaa naye dakika mbili tatu, utajua kunyumbani kwao kuko vipi hawa. Yale matukano ya mtoto anayotoa ujue kule nyumbani kuko namna. Ikiwa mtoto washindwa kuvumilia matukano, je, ukimpata mamake Itakuwa hali gani? Lakini na kuonesha Qur'ani yenyewe yatuonesha baba na mama wanacheza role kubwa kwa kutengea mtoto au kwa kupotea mtoto. Ni maana huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa watoto hawaswali tarawehe, huyu baba na mama ndio mwenye zaidi anayeshughulika na hili jambo. Sasa tuzuie kwanza hapa, hatujaje kwenye ile Ramadhani kuna nini, bado tu na kuonesha kwamba huyu mzazi ni muhimu kucheza role zake kumhusu yule mtoto kwenye majukumu yake, especially katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kwa nini tuntagua Ramadhani? Narudia tena, kwa nini haikusema jukumu la mzazi kwa watoto tosha? Kwa nini tutie Ramadhani? Tuntia Ramadhani kwa sababu Ramadhani ndio mwezi, kama nilivyosema mwanzo, uliojaa takwa. Ile built-in mwezi wenyewe una takwa. Kwa hivyo wazazi, fanyeni bidii sana ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tuwajaze watoto wetu takwa, kwa sababu takwa ni bure katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivi sasa mpaka uinunue takwa katika mwezi wa Shaabani, Rajabu, mfungo 6, mfungo 7, ile takwa uchaji Mungu mpaka ununue. Lakini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani waione ile takwa iko bure. Hizi ni lugha tu nazungumza tu ili unielewe, takwa kuwa bure, takwa kuinunua. Na nitakupa kama mfano. Wewe angalia hivi sasa saa 7 mchana, si mwezi mtukufu wa Ramadhani, asubuhi saa 4, saa 11, wewe ikiwa umetoka pale nje uko barabarani kwenye shughuli shughuli zako, ukimwangalia mwanamke, sisi kama wanaume, ukimwangalia mwanamke amvaa vibaya, hakujistiri vizuri, utamtamani. Lakini tukue ile ile picha siku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ukamwona, hata kumwangalia utaki. Kwa sababu gani? Ule mwezi wenyewe unja uchaji Mungu. Ule mwezi wenyewe una uchaji Mungu kiasi cha kwamba ni bure. Ndio Saidina Ali alikuwa akisema wanaumukum fihi ibada, mpaka kulala katika ule mwezi mtukufu wa Ramadhani, unlala saumu inkubana, umfanya kazi ndani ya saumu ikakubana, basi ukawa umpumzika tu, ile kujipumzisha pia upata thawabu. Uchaji Mungu yani ni bure katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio tukazane hawa watoto waipate. Na kukazana kwenyewe ni kwamba watoto wetu wafunge. Hawa watoto usimsikitikie ukasema, basi mtoto wangu miaka 7 tu huyu, au miaka 10 mtoto namuona kama yasikitika. Usimsikitikie. Mtoto afunge miaka 7, miaka 8, hata kama ni kufunga nusu siku, lakini yule mtoto azoee kule kufunga, ajue ni culture. Na we ukachukulia tu, basi mtoto wangu hawataanza mwaka ujao, ndo hatuanza tena. Huo mwaka ujao we utakuweko hai? Je, utaweza kumwangalia? Atakuwa karibu yako tena? Na maisha ya sasa hatulei sisi. Maisha sasa hakuna anaelea mtoto bwana. Si kama zamani watoto wanalelewa na jirani, analelewa na anti, shangazi wamlea mwanao. Sasa hii nani atakaye kulea mzigo wa mtu? Kila mtu kwambia walilia kwake. Babu akishakupata mjukuu kwambia kaa naye huko huko. Si kama zamani, mtoto babu utaka mwana, wale watoto wale wajukuu akataka kuwalee mwenyewe. Yani maisha mbadilika, imekuwa chako nchangu, changu chako. Na haya sisi hatukuyaona, sisi vijana 70s hatukuyaona, lakini tumeyasikia kwa wazee wetu. Leo msikie mzee akwambia kabisa, mimi nikiwa ninakosa mtaani, basi mzee wa jirani wamchapa mtoto. Yule mtoto akaenda kushtaki kwao, wachapwa tena. Namna wale wazee walivyokuwa wanashikana. Sasa pale lile jukumu utaliona lafanyika. Sasa ni ngumu kufanyika. Wewe umemtoa mtoto aje kuswali, mtoto wa jirani amemchukua amempeleka kwingine. Akifika hapa mlangoni anashikana na watoto wengine, huyo Yuko Mtwapa. Sasa ni ngumu. Lakini ule uchaji Mungu ndio unamcontrol yule mtoto mpaka tuelewe hawa watoto wetu hawakontroliki na kitu chengine isipokuwa ni uchaji Mungu wa mzazi. Hili tulielewe sana. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuko kwenye mzazi tu. Yule mzazi yule akitengea, haya mengine tutakayozungumza majukumu itakuwa ni rahisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kutoka yule mume na mke wakichaguana, yani mke na mume si kuoana ndio mtoto antoka, mimi na yeye tuntoka baada ya wazazi wetu kuoana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundisha mpaka kule kuoana, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu. Wewe mwanamke yule aliyekutaka, angalia vitu viwili tu, dini yake na tabia yake. Dini ndio huko kwenye kuswali, dini ndio kila kitu. Ukiangalia na tabia, huyu aweza kumuheshimu babangu, aweza kumuheshimu mamangu, na aweza kuniheshimu mimi. Khalas, mkubali huyo. Haya yako hayo. Leo ni status. Mwanamke yatagua mume kwa status na mwanamume yatagua mwanamke kwa status. Ameangalia ile profile yake sawa sawa, akahakikisha huyu mwanamke ni mzuri, hataki kujua dini, hataki kujua tabia. Sasa ashamtukua yuko naye nyumbani, ndio kumbe kuoa si sura, kuoa ni tabia. Hapo too late. Waambia hapo ni too late, imechelewa hapo. Ushamali tena. Ukizindukana barobaro, akizindukana ashamfukuza babake, ashamfukuza mamake, hawataki ndugu zake. Azindukana baada ya miaka 10, baba ashakufa, radhi hana. Mama amekufa, radhi hana. Hapa pakifeli hapa, hata hili jukumu la Ramadhani huliwezi tena wewe. Kule kupatana baba na mama ni dini, ni ngumu ngumu. Maana mzazi kuambia kabisa, mtoto wangu nimwozeshe mtoto maskini, mwanamume maskini, mwanamume apeleka tukutuku. Sasa hiyo ona ule utajiri, sisi tuona ule utajiri ni kama maembe, upige jiwe uanguke. La, kupata ni kwa Mungu na kukosa ni kwa Mungu. Hakuna tajiri mwerevu wala hakuna maskini mjinga. Ili mpaka tulielewe hili. Na haiwezekani sote kwa matajiri. Maana pengine kingine anasema, kwa nini si tajiri? Sasa tukiwa tajiri sote, nani atafegia barabara? Sote matajiri, nani atakuwa imamu kuswalisha? Sote tuko kazini, kila mtu ana factory yake, wafanyaji kazi atakuwa nani? Hii ni kazi ya Mungu. Leo huyu apeleka matatu, huyu afanya kazi auza viazi. Hii ni kazi ya Mungu. Kipimo cha kuoana ni dini na uchaji Mungu. Basi ukifaulu hapa, ndio ile product itakayotokea ni quality ya kisawasawa. Na ikifeli hapa, basi angalia katika faida za uchaji Mungu. Kwanza, uchaji Mungu nini? Uchaji Mungu, namkumbuka Said Ahmad Al-Fakir alikuwa akisema uchaji Mungu, kule kumcha Mungu ni kuhakikisha kwanza umejua kila ambacho kwamba Mwenyezi Mungu hakitaki nkifanye sikifanye. Basi hata usiangalie anataka ni swali nifunge, yale yaliyokatazwa kwanza wewe epukana nayo, ndio utayafanya haya mema. Sisi tuko kinyume, sisi twafanya haya mema ili tuepukane na yale yasikuwafanya. Haiendi hivyo. Lugha ngumu hii, statement ngumu. Siku zote wewe angalia alkabair, yale madhambi makubwa makubwa, kusengenya, urongo, kuua, kuzini, angalia huku. Usiangalie sadaka, swala, kwenda umra, utafeli. Utafeli tu. Utapigania kwenda umra kisha utazini kule umra.
Lakini ukipigania huku wewe, hii umra maishani mwako hutokwenda wewe, lakini wewe utakuwa unkaa hisabu zako Mwenyezi Mungu akuandikia ufanya umra daily. Sio kama tuelewana. Ngala Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu akaswali salatul fajri akamaliza kuswali salatul fajri kwa jamaa, au hata nyumbani kwako umeiswali salatul fajri kwa wakati, kisha ukakaa pale pale ukasoma, ukaleta uradi, ukaleta adhkari, ukakaa mpaka jua likachomoza. Jua likishakuchomoza after sunrise lile, ukaswali rak'ataini, utaandikiwa thawabu za mtu alofanya umra. Na wewe uko na umra, uko Kisauni, uko Malindi, uko Mombasa, uko Nairobi, uko Lamu, umeandikiwa kuna. Lakini yule aliyekwenda umra mwenyewe, wajua kuna wengine hawaswali kule, zero. Wewe uko huko atia mapointi, yeye kule zero, hana point. Sasa wewe utakaa utasikitika, wallahi sijui nitakwenda hija lini. Watakia nini hija? Na Mtume anatuambia hija iko huku huku. Lakini wewe jikataze haya makatazo haya. Kwenye haya makatazo wewe ndio utaingia kwenye wema. Hiyo ndio takwa Allah. Na hapa sisemi wewe potea maboya, hata mashekhe wetu wadogo wadogo tupotea maboya. Swali sana, funga sana, lakini katika ile swala kisha utamsikia yule yule imamu yule ndio aliwati watoto wadogo. Haingia na vipi? Ni kwamba hajui cha kukataa ni kipi. Lakini akajikataza huku kabla hajafika kwenye kibla, ajua mimi nafanya nini. Leo ukisikia ustadhi ni conman, ustadhi mwizi, ustadhi wapokonya wake za watu, wewe wafikiria namna gani? Huyu ustadhi hajui alokatazwa, ajua ya kukubaliwa kufanya. Na wale maswahaba hawakujifunza hivyo, wamejifunza kukataa yale yalokatazwa na kuepukana nayo. Ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundisha hata jalsa watu wankaa. Kukaanza kusengenya, Mtume kwamba inuka. Hakukwambia ukae kwa sababu wale watu Waislamu, hata kama ni mashekhe, lakini kumeanza kusengenywa, inuka uondoke, waache wenyewe wale. Sasa hii ndio uchaji Mungu. Uchaji Mungu, angalia katika kile kiswa cha wale watu watatu walioingia kwenye jabali, kisha ile jabali likaanguka, likafungika, waka hawezi kutoka. Basi wale wakasema tuombe Mungu, tutawassal kwa mambo yetu mazuri tuloyafanya. Waweza hilo? Wewe una shida katika kumwomba Mungu, ukafikiria jambo jema gani ulifanya, ukakumbuka kwamba kuna maskini ulimsaidia alikuwa na shida, basi ukamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kile lile jema nilolifanya la kumsaidia yule maskini, basi na mimi nitatulie shida zangu, nitatatuka. Waweza wakatumia hiyo weapon. Dua ni weapon, lakini kuna code mpaka uzijue zile za dua, wazisema gani? Hawa walijua hawa. Sasa mmoja ninayetaka kuonesha kwa takwa nini ni huyu mmoja. Huyu bwana asema alikuwa na mmoja katika wale watu watatu walikuwa kwenye jabali, iko katika Riyadhu Salihin, katika Sahihaini chikiswa kiko. Yule mmoja alisema kwamba kulikuwa na mwanamke, yeye alikuwa tajiri, ajiweza kidogo. Sasa alikuwa na jamaa yake mwanamke alikuwa na shida mzuri, basi akamtongoza kutaka kuzini naye, sikumuoa. Yule mwanamke akakataa. Yule mwanamke saa shida zilipomzidi akaona hakuna kumwambia, ndiye akamwambia yule yule jambazi. Yule bwana Muislamu akaja yule mwanamke akamwambia, yule akamwambia, wajua shida yangu mimi tuzini kutatulia matatizo yako. Yule mwanamke alikuwa ni mchaji Mungu, akakubali. Ikiwa ni pesa alimpa. Mwanamke akaenda akafanya zile shida zake. Sasa ikawa ni atimize ile ahadi yake ya kwenda kuzini. Akaenda mpaka kwa yule mwanamume. Yule mwanamume vitu vya kawaida, akaingia kwenye chumba akafunga mlango. Sasa yule mwanamume alipokuwa yuwataka kuanza ile shughuli kuvua nguo, yule mwanamke alimwambia neno moja tu, ittaqillah, mche Mola wako, mche Allah. Yale maneno Yaliingia kwenye blood stream ya yule bwana, yakenda kwenye vein, yakaingia mpaka kwenye brain, yakenda mpaka kwenye artery ya moyo. Yalipoingia yule bwana alishtuka, ile taqwa. Aliposhtuka tu yule bwana alivavaa, akafungua mlango. Pop. Sasa imagine wewe pale watu kwa riba pale, sasa watakusaini not easy hapa. Kisha jamaa kwamba ittaqullah, wasiangalia zile noti hizi, hata tukuwa mimi kuna chata. Hivi viso tukivisoma kwenye hadithi Sahih Bukhari, Riyadhus Salihin, tusione story tu za Abunuwasi jamaa. Jipime na wewe sasa, imfika waziangalia zile pesa. Jamaa sio kwamba utarudisha na riba, lakini sasa waona nitukue mimi situkue, wallahi ukaziwata zile Mungu atakupa double. Lakini sheitani hukujia pale kwamba hupati tena, ni hizi hizi. Kisha kupigwa simu nyumbani, yani kuna shida sana, uziona kiziwata. Shetani ana network kali. Uibilisi usimuone vivi, ndio Mwenyezi Mungu akasema ni adui. Usione ni actor, ni adui uibilisi. Aweza akafanya network hapa, huyu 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 wakaconnect simu moja, sote zikaja nyumbani kwa siku moja, kwa siku hiyo hiyo. Veso mshuku mkeo. Siku zote maishi vizuri na mkeo. Basi ikaingia tu ile shauku, mke wangu mimi namshuku. Ukamshuku sahihi, kesho utamkuta na message mbaya. Na innocent, hana tatizo. Sheitani ataleta mpangilio, ataupanga kabisa. Plana, ataipanga ile story, utaona message ya mjombako hata amemtumia yule, pengine ni makosa tu. Unajua kuna typing error, hizi typing kuna dictionary ile, ikiset kwenye dictionary wewe ukaandika nataka, kumbe nakupenda. Sasa waona message kwenye simu ya mkeo imeandikwa nakupenda. Nani Ustadh Omar hata nitambua wewe? Pengine hata sio, ukidelete haitoki, ishakwenda message. Sasa utafanyaje? Lakini sasa shetani yule, usione mateso, ndio nakwambia mimi, aweza akapanga picture yule shetani mpaka ukaiona reality hivi, huyu mke wangu ni mbaya tu, na pengine hata hajui kama kitu kinachoendelea. Mmetoka huku naja kuonesha kule kwa yule bwana alipoambiwa mche Mwenyezi Mungu, akajua kwamba hapa ninachokifanya mimi si sawa, akatoka. Turudi kwenye faida ya takwa, uchaji Mungu. Ndio nikikwambia au ni, wajua ukijua zile faida za uchaji Mungu ndio utaweza kuwa na bidii ya wewe kujipamba kwenye uchaji Mungu, kujikataza yale yaliyokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja katika faida za uchaji Mungu ni pale yaj'al lahu makhraja. Kuna wakati wewe ukawa na shida wewe, wadaiwa, for example, mfano wadaiwa 10,000 na mwenyewe ashakwambia ustadhi, asubuhi nataka pesa zangu. 10,000 sisi wadogo wadogo, Wale matajiri adaiwa milioni 10, milioni 5, wengine 400,000, 500,000. Jamaa kwamba sitaki kujua, mimi nataka pesa zangu asubuhi. Basi usiku mzima wewe hulali, huna raha. Swala swaliwa hapa, hata ukamuuliza yule bwana baada ya kuswali imamu ansoma sura gani, jamaa atajikuna hivi, hasikii kwa soma nini, atwale jamaa minuka, imamu ampiga raka 5, jamaa mswali raka 5 naye maimamu wafuata naye, hata subhanallah hakuna. Kwa sababu gani? Hawamo watu akili ya kwambia pesa utatoa wapi, utafanya nini. Basi Mwenyezi Mungu akwambia ule uchaji Mungu wako hukutolea ndia. Utakaa hivi basi ukisema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ala, Mungu atakupa njia, nenda kwa mtu fulani, na ukenda huanguki. Zile njia atakayetoa ni Allah, si mganga bwana. Sasa wewe unaona sasa mfanye nini? Wallahi sasa mimi sijui katafute, kuna mganga hapa ameandika kibao chake pale kwenye mwembe, apiga ramli, mimi naona ninarogwa, natafuta 10,000 sina.
Utaona afadhali ndio kwa mganga mimi. Lakini mganga hatoi njia, mganga ndio ya block njia. Sidanganywe, mganga ni mrongo, yeye mwenyewe hana mganga huyo, si mpaka awe nazo yeye mwenyewe hana, atakupa wewe vipi? Maana wewe uwe nazo ni wewe ukienda kwake umpe, ye mwenyewe ile shida alionao nyingi kuliko yako wewe. Lakini ule shetani huwa ametuingia mpaka ukaona huyu mganga huyu atanipa mimi, nitapata tu. Atakutajia mambo fulani tu. Wewe onekana wewe kazini kuna mtu akufuatafuata sana, Tena onekana jamaa yako huyo. Nani asifuatana? Hata maustadhi huandamana akifuatana na uhasidi. Hii jambo nature. Sasa wewe ukiambia hivyo ushaona ushafikiria kwamba hili jambo liko. Huyu mke wako ona ukiingia yuko kuangalia sana. Anaangalia basi mkeo ni mbaya huyo. Mke wangu atakuwaje mbaya? Lakini sasa vipi hadaiwa? Ukisha kuhadaiwa pale umekubali, sasa waona njia iko hapa, lakini Mungu akwambia haiko njia. Njia iko kwake, atakutoa kwenye mtego wewe mwenye hutoamini. Nakwambia tena, wewe waweza ukasingiziwa mpaka kotini, ama hata sikusingiziwa, lakini katika ile kesi ulioko wahisi wazi kwamba mimi nimefanya na naomba Mungu anisamehe, basi Mwenyezi Mungu yaj'al lahu makhraja, katika faida ya takwa. Ule uchaji Mungu wako uliofanya nyuma, Mwenyezi Mungu atautumia kwa kuondosha wewe yale mabaya. Ukashtuka mambo yamfunguka, wewe mwenyewe ukashangaa, haya mambo yanakuwa namna gani? Ndio hali ya kimaisha, lakini sisi hatujui. Wayarzukuhu min haythu la yahtasib. Faida kwa na takwa, kujikataza. Takwa nimeshasema, kujifunza kukataza yale maharamu haramu zile. Faida yake ni riziki yako itakuja bila visababu. Na maisha tuyaona, kuna watu wana kazi zao, CEO walipwa 10 million kwa mwezi, ma CEO walipwa 8 million kwa mwezi, ma CEO walipwa 6 million, 2 million, walipo pesa zaidi ya rais ndani ya Kenya. Hawa ma CEO pata pesa nzuri nzuri, lakini wana shida kukushinda mimi na maustadhi hawalipwi. Lakini ukamkuta CEO alipwa 10 million na ana shida kumshinda ule ustadhi. Kwa sababu gani? Ankosa uchaji Mungu, au na zile pesa hazimtoshi. Na wewe chunguza, wewe angalia hii Kenya yetu ilivyo. Vizi sana ni wale wanaolipwa sana. Nadhani tutaelewana hapa. Wewe mjua nani mwenye kulipwa sana? Ukiangalia ile corruption ilivyoendelea Kenya yetu namna corruption ilivyoiva, wale matajiri ndio wizi. Maskini ndio tuibiwao sisi na hatuna kitu na tuibiwa. Lakini ukiangalia tajiri ndio mwizi zaidi kuliko huyu maskini. Sasa wewe utaiba nini? Ikiwa tajiri ashakuibia wewe, haina haja kuprove haya, ni mambo ya wazi. Ukiangalia ile corruption namna ilivyo, ile corruption namna inavyokwenda ilivyo kutoka kwenye serikali yetu, kwenye maofisi yetu haya ya makazi, conductor imeenea. Sasa ile riski yako itakuja bila sababu, kwa sababu sisi tuna akili ya kwamba kufanya kazi ndio kupata riski. Tukasahau kwamba hii riski yaletwa na uchaji Mungu. Hapa ukisha kufeli hapa khalas, tuache hiyo. Kwa sababu ya kati faida zote hatuweza kuzisoma kuwa na faida ya takwa, lakini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna siyamun, kuna qiyamun, kuna Qur'anun. Siyamu ni ile saumu yenyewe tushaizungumza. Majukumu yetu ni kuhakikisha hawa watoto wetu wamfunga. Kisha kuna qiyamun. Qiyamun ni qiyamu leili na salatu tarawih. Hii ni swala haipatikani isipokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, salatu tarawih. Huwaje we Muislamu ifike Ramadhani mpaka ya 15 baba huswali tarawih wewe?
Ikiwa huswali tarawehe ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, utaswali zipi tena? Ni masikitiko. Swala zetu za dhuhuri katika Ramadhani, mashallah, mpaka nje kule. Utakuja kuona wiki ijayo zitakazofuata. Na hii si hapa tu Mombasa, worldwide. Alasiri hii msikiti uja Ramadhani, magharibi ndio yenyewe. Ikifika salatu tarawih sasa, kila mtu ashakuwa mwerevu. Jamaa shashiba faluda, wenye uji, wenye samaki, wanshiba. Swala tarawih sunna. Jamaa ndio kwamba vizuri sunna hiyo bwana. Sunna vipi? Lile jukumu huwezi wewe baba kumwambia mtoto kaswali swala tarawih, ndio jukumu lako, ni wewe uweko kwenye swala tarawih. Kule kwa wewe baba kuswali tarawih ndio ni mtoto atakuwa na morali wa kuswali, waswali naye tena yuko hapa atakwambia nchoka, lakini watoto hawachoki. PlayStation hawachoki kuteza, video hawachoki kuteza, kuranga watoto wetu hawachoki kuranga. Huwaja kwamba ati tarawih mtoto anchoka. Hawatoto kampa PlayStation atateza usiku mzima, lakini kwenye suala la kuswali tena mama akwambia raka 20 humsikitikii mtoto. Mama tu yampenda mtoto, kumbe yo maharibu. Naye baba naye utasema basi mwate mtoto akae. Mshike mkono. Na vile angalia huyu mtoto huyu huyu swalatul fajri, adhani ya kwanza ashamshwa tena, mama ndo ana bidii watamwamsha yule mtoto, yuenda hapa enda skuli. Kwa swali alfajiri mtoto ana begi watoka enda kuswali enda kusoma skuli. Ikifika tarehe, tarehe bwana najua mtoto ashashiba hivi alale tu haraka haraka. Jukumu letu sisi wazazi, kwa sababu wanaume especially, yule mtoto utoke naye. Lakini sasa wewe maadamu mzazi huswali tarawehe, huyu mtoto hatoswali. Moja katika jukumu la pili katika mwezi wa Ramadhani kwa watoto wetu ni kuhakikisha wameswali salatu tarawih. La tatu ni Qur'anun. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Ramadhan it's all about Quran. Ndio kaona alhamdulillah mashekhe zetu ile Qur'ani wameijenga in different styles. Kuna kusoma kwenyewe, kuna hizbu ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, kuna mpaka madarasa yakapambwa ile Qur'ani ikatiwa kwenye qiyamu leili, ikatiwa kwenye salatu tarawih. Muhimu ni Qur'ani tu, darasa kwa tafsiri wa Qur'ani tu. Zile zinkuja ni kama mapambo, fikihi, kusomeshwa sira, kusomeshwa nini, lakini ile tafsiru al-Qur'ani ndio asili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa wewe mzazi watakiwa uhudhurie madarasa. Basi amehudhuria darasa ni ile tu ankosa budi swala ya Juma basi. Lakini Ramadhani ni sasa ujipange kabisa, nitasikiza darasa la nani? Alhamdulillah, sahihi raha. Sahihi raha kutuko live. Watu walioko London waniona, wachagua tu, anamtaka nani? Nataka Ustadh Ahmad. Nataka nani? Ustadh Ali. Chagua tu mtaka nani. Pengine si uko busy, uko kazini, basi waweza ukasikiza darsa, lakini uko na mwanao ajue kwamba hii ndio time ya darsa. Tuna majukumu ni kuwa na timetable kwa hawa watoto wetu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ile timetable huwezi kuipanga wewe, huwezi kumpangia mtoto yale majukumu ikiwa wewe mwenyewe hujui majukumu yako.
Shukran jazilan Sheikh Omar bin Uthman kwa kuwasilisha mada kwa namna ya kuvutia, kwa namna iliyokuwa nzuri kabisa. Kila mmoja hapa atamani uendelee zaidi na zaidi kwa vile ulivyowasilisha kwa mifano na kujaribu kuingia katika reality, maisha yetu tunaoishi kikawaida. Hii ni katika uhodari mkubwa kuweza mtu awe ataeleza jambo na kila mmoja aona kama sasa hii ni picha twaiona kabisa. Mwenyezi Mungu akujaze kheri, akulipe kwa wema mkubwa uliotufanyia.
Amin.
Sasa hivi ni wakati wa masuala ambayo kwamba yatakayokuulizwa ili tuweze kufaidika zaidi katika yale tuliyozungumza na suala lolote ambalo kwamba litaweza kutunufaisha. Mlango ni wenu, tuwaomba maratibu wetu kwa yote ambayo kwamba atakuwa na suala lolote basi aulize ili tuweze Kufaidika zaidi.
Assalamu alaikum. Swali langu ni katika hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumeambiwa tuwaamrishe watoto wetu kuswali wakifika miaka 7 na tuwaadhibu wakifika miaka 10. Sasa hii kuwaadhibu, je, tumewekewa mwongozo katika dini kuwaadhibu vipi? Shukran.
Swala hili swala zuri sana, limeingia kwenye mada na halikuingia kwenye mada yetu. Limeingia kwenye mada kwa sababu ni mazazi, ni malezi kama yale ya kawaida, majukumu tunaotakiwa. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na psychology ya hali ya juu sana, ya hali ya juu ambayo kwamba huwezi kuifananisha kwa binadamu mwingine yote. Akatuwekea mpaka age za kuwafundisha wale watoto ibada. Kwa wakati wake Mtume miaka 7 mtoto ndio yuwafundishwa kuswali. Kwa wakati wa mtu, mpaka tuelewe kimoja, eh? Usitukue miaka 7 ya Mtume ukaileta leo. Watoto wetu wa sasa mwaka mmoja ufundishe kuswali, kwa sababu waerevu hata kushinda wakati ule. Sisemi kwamba wale wakati ule walikuwa si waerevu, wajuaji. Sisi maana ni wajuaji, hatu kwamba hatuna mema wala nina. Wajuaji watoto wetu. Hawa watoto ukimtukulia ati miaka 7 umfundishe ngumu. Wamwanzisha huku mwanzo mwanzo. Huku kwenye miaka 2 miaka 3 huku ndo kwenye maneno, kwa sababu hawa watoto wetu talent walionayo tofauti. Kuna watu wengine mashallah Mungu amewajalia vipaji vao vya kiakili vikubwa. Ukimotea miaka 7 tayari ushachelewa wewe. Unatakiwa uwe online na ule mtoto kuanzia miaka 2, miaka 3 amuona huyo. Na watoto utamwona theoretically mtoto yafundishwa toka kuzaliwa. Theoretically ile 7 years ni practically ndio mtoto sasa yuanza kuswali practically. Lakini ile theoretically mtoto mdogo mwaka 1.5 utaweza kumuona yasujudu hivi kwenye mswala mpaka yajiangusha. Ameona mama na ameona baba. Unaweza kumuona mtoto ansimama, mtoto wa kike kisichana kidogo cha miaka 2 anjifunga utandio, amuona mama yuwaswali theoretically. Lakini sasa physically mtoto akifika miaka 7 sasa ndio pale amfundisha attahiyatu, ukisujudu wasema hivi, awe yuwazijua. Lakini hapa kwenye hichi kipimo cha miaka 7 sio miaka ile. Sisi kidogo hapa mara nyingine hupotea maboya. Neno message yenyewe ni wale watoto tuwafundishe dini into ages, kwa miaka yao. Ni ajabu umpate mtoto msichana yuko secondary form 4 age ya miaka 16, hajui kujitwahirisha damu haidhi. Hawakwenda ki ages, eh? Wale kina mama, mwata atajua mbele mbele, atajua mbele mbele ndio yuenda. Mtoto clever, mwambie pale pale ana miaka 6, miaka 5, ajue kuna maadhura, kuna kuswaliwi, kuna hivi na hivi. Atakwenda into ages, akifika miaka 10 tayari ashajua. Pale anapokuwa independent, mtoto umempeleka boarding school, tayari wewe mama ushamaliza kazi zako. Siku hizi boarding school mpaka kindergarten, mtoto vidogo wale, mama ana kazi, baba ana kazi, ubidi mtoto atukule apelekwe nursery. Kule nursery yule anayesomesha yule aswali. Hapo ndo kutakuwa na maneno hapo. Sasa tuje kwenye 10 years. 10 years Mtume akasema sasa wachapwe hawa watoto. Kuchapwa, kuna watoto wengine ukimchapa ndo wamzidisha si swali. Watu wengine vitu vigumu yuko opposite. Na hizi mpaka uwe mwalimu wa madrasa ndo utaelewa. Kuna watoto wengine wako opposite, ukimchapa ndo hashiki, ukimwata atashika. Kuna wengine mpaka umpige ngumi ndo atazishika.
Hawa ni watoto tofauti, maumbile tofauti, ndivyo yalivyo. Hata wake pia kuna wanawake wengine kufanya kupika mpaka umpige mbao ndo atapika. Ukimwambia sio mrairai hivi na hivi, au utakula hoteli daily wewe. Maumbile yako haya, lakini sisemi kwamba tukaanza kuwapiga wake zetu, ni mafunzo haya. Mtume hakusema 10 years, even 10 years kuchapa. Uweza ukamchapa mtoto wako hata 8 years. Kwa nini haswali? Lakini suala na wewe baba waswali. Sasa tuje kwenye hii kuchapa. Kuchapa ni staili tofauti. Wajua kuna mtoto nyumbani sahihi, kuna wifi nyumbani, kuna wifi, watoto waingia kwenye magames wale akateza kwenye masimu, waweza ukaikata tu wifi, silipi mwezi huu. Watalalamika watoto, wafanye fujo, hatulipi wifi, hatufanye nini. Hiyo ndio mshamchapa mtoto. Mtoto apenda kula samaki, usimpe samaki. Ndio zaidi ya kumchapa. Kule kukosa chai yule mtoto ni zaidi ya kumchapa. Ukiangalia kule kumchapa hata hatopata adabu, lakini lile la kumkataza, angalia TV. Mtoto wako apenda TV, wajua huwe una vipindi vipindi vya Azam Azam hivi, usilipie kadi ile, kaikate upande mmoja, kitia hivi hakuwaki, kitia hivi hakuwaki. Adabu hiyo. Kisha ombe kabisa, wataka itengezeke, hakaswali kwanza. Akaenda kuswali unilipa pale pale nji connect. Sasa kuchapa isiye ni mafimbo, magongo, weka nyumbani. Ni hikma na akili ya kutumia yule mtoto kucheza. Hawa watoto wa siku hizi hawataki kuchapa, si kama zamani. Zamani si mpaka ututie makoto madrasa, pigwa masharito zile ndio tunshika, tuko hapa leo. Hawa hawataki hivi, hawataka kuuma na kuvuzia, Waswahili wasema. Nadhani sijui ninjibika swali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh, katika darasa yako ya leo inshallah umezungumzia swala la Ramadhani, tuseme umuhimu na takwa yake, mafunzo ya wazee kwa watoto wao. Vipi kwa wale wazee ambao wao wenyewe msikitini kuja ni shida, lakini ikifika Ramadhani utawapata msikitini, baada ya Ramadhani huwapati tena. Mafunzo kwa watoto wao ni yapi? Kwa sababu kuna watu Mungu wao ni wa Ramadhani mpaka Ramadhani, na tunao sisi hapa katika jumuiya yetu ya maisha tunavyoishi. Utapata mzee pengine ye mwenyewe ni taruku swalat, mtoto wake atapata mafunzo gani? Na swala langu la pili inshallah ni kuhusiana na mambo ya ndoa. Tuseme umetaja kuhusu mambo za mtu kwenda kuoa. Kuna mahali ambapo mimi naona mashehe sana ndo hufanya kitendo kama hichi. Wao ndo sunna hii huichukulia ni kubwa sana kuoa mathna, na huwa wao wenyewe hawana uwezo. Sijui yani utatupa fikra gani kwa jambo kama hili. Utapata yeye shekhe wajipa sunna hiyo ni sunna kubwa na hana uwezo na ana matatizo kibao kama vile ulivyosema.
Ona jamaa mfurahika na hili swali, ona limpiga moja kwa moja kwa maustadhi. Swali la kwanza, yote maswali mazuri. Kwanza wazee haswali, huyu itakuwa hali gani pale tunapomwambia yeye aswali tarawih na faradhi zenyewe haziswali toka Ramadhani? Na hii wallahi ni masikitiko makubwa sana. Katika kila Waislamu 10, 5 Mungu wao ni Ramadhani. Chunguza, tuta overtake sasa hivi itakuja 6, 7, ishatabaki imamu, atakimu yeye, ataswali yeye, ataadhini yeye. Sasa hii bado kidogo ya vuta vuta. Lakini kitu kikubwa hapa, tatizo ndio nasema, yule bwana alikuja kwa Imam Ghazali. Imam Ghazali alikuwa amekaa yuatoa darsa, akaja akaingia bwana katika darsa. Ilipofika session ya question and answer, akainuka yule bwana akauliza swali, akamwambia mabalu sahibi, vipi kuhusu mtu wangu, rafiki yangu, jamaa yangu haswali, nifanye nini? Yule bwana katika kule swali analouliza alikuwa pengine ataambiwa nkafiri huyo, ni mbaya huyo, aingie motoni. Akamwambia hukumu yake ni wewe ufanye bidii aingie msikitini. Hawa ambao kwamba hawaswali wakumbuka Ramadhani, Hawa bado wako online, imani zao bado ziko online. Ataka kukumbushwa ile Ramadhani inamkumbusha yenyewe automatically, mpaka janki huingia msikitini Ramadhani automatically iko ile. Sasa maadamu Ramadhani tuwapata, tuwe na mikakati ndani ya misikiti kuwavuta watu msikitini waje. Dini ni biashara jamaa. Ukasikia hao ndugu zetu enda kanisani ni biashara. Sisi hatuna biashara. Leo nkuja kuswali, ukimaliza kuswali wewe wafikiria mimi nitakula nini kesho, kazi nitapata wapi? Imamu mwenyewe hana kazi, atakupa kazi. Lakini mtoto yuaja kuswali, mzee yuaja kuswali, ndani ya swala ile kuna bajaji mtapewa ya kufanya kazi. Msikiti watu wa tukutuku za barobaro wafanye kazi. Hii ndio kazi za misikiti. Wale walikuwa kija kwa Mtume hawaji kuswali tu bwana, waja kutatuliwa na matatizo yao ya kimaisha. Ni kweli wale hawaswali. Je, misikiti yetu inao activities za kuwafanya watu waje kuswali? Sisi tushakujenga msikiti, watu wataka watu waje tu. Kuna na kazi za kuwavuta wale watu waje misikitini. Kuna nini? Kuna makazi, kuna huku juu kuna verehani vya kushona. Ukiangalia kuna swimming pool, kuna field ya kucheza hapa nje. Watoto wanacheza, ukiadhinia mwaingiza ndani watoto wa mtaani wanaswali. Wakitoka pale pale watoto wanaangaliwa kazi za kufanya. Huyu mtoto ana ujuzi wa kutengeza viatu, atengezee capital ito, apewe capital. Huyu ni dereva mzuri, afaa kwenda Qatar, apelekwe Qatar. Huyu visa nshindwa kutoa passport, atolee passport, ataswali yule. Ajua wazi Imam Ahmad yuko huku, nisipokwenda passport yangu sipati. Ushamfunga ule mtoto. Na hawa wazee wingi confused barabarani tu, lakini ukimpiga kofi la fahamu atakuja. Mwambie kuna unga wa sima pale msikiti utajaa. Nakwambia hizi si fikra kwamba utasema kwamba basi tuje msikitini ndio watu waje kwa sababu ya unga. Naam. Kwa sababu gani? Hii ni vita. Katika dini kuna vita. Vita vyenyewe ni kumfanya yule mtu aelewe kuna faida ndani ya ile swala. Si kuja tu kuswali tu, akisha kumaliza swali, vipi brother, salama. Kibarua untanganya leo? Wallahi sikutanganya. Basi shika shilingi 100 hii. Kesho akija kuswali atakuwa kuangalia hivi, uko wapi? Ndio mvuta msikitini. Kule kuja Mungu sasa atamuongoza kule mbele mwenyewe. Lakini sasa ile kuvutana misikitini sisi hatuna. Ni kumvute. Angalia business zetu, ukifungua duka, utafungua duka kisha uangalia customer. Pita pita, karibu, karibu. Wewe pita tena uzokavutwa. Matatu hao kushika na matai, ndio ingie kwangu. Mbona msikitini hatusimami pale tukavuta tu? Oe, njoo, ingie kuswali bwana. Anakimbia kazini, huku pia kazi iko tutakupa. Majibu yangu magumu, lakini ndio hivyo hivyo. Suala la mathna, suala la mathna. Kwanza katika hili suala mimi mwenyewe nitamuuliza, kwani uwezo ni nini? Yeye alivyoileta hili swali, ndugu yangu, mimi naitwa Ustadh Omar, wewe unaitwa nani? Jina Abdullah. Alivyolileta ni kama uwezo wa noti. Kuoa hakutaki noti, kuoa kwataka ulimi mzuri. Wewe ukiwa na ulimi mzuri utaoa wake wanne kila siku. Basi si pesa. Ingekuwa kuoa mpesa, meneja ya benki wote angekuwa na wake wanne wanne. Mbona hawana? Na hakuna waoga kama wenye noti kwa kuoa wake wa pili na watatu. Ukiwa maskini, akili ya kuoa wake wengi ndo nzuri, huwa yaja sana kuliko kuwa na noti. Ukiwa na noti ndo hukumbuki tena kabisa kwa. Taka mwerevu mno mwenye noti akaoa wake wawili, watatu, wanne. Sasa kule kuoa kwanza uwezo ni gani? Na kufeili, hata tajiri hufeili. Kwa sababu gani? Mwanamke ataka time. Tajiri uko busy. Tayari ile ndoa inaanza kufeli. Huna time, uko kama kazini, kwa hivi manake watatu utajigawanya namna gani? Sasa hii pia kufanya wewe usioe. Time pia. Pesa, huna pesa za kumlisha yule. Lakini sasa pengine ni ustadhi, mke huyu ana biashara, huyu namlisha mimi, kazi inakuwa vizuri. Sasa ule uwezo wategemea uwezo ni gani? Lakini suala la mathna ni zuri, jepesi, lakini vile tunavyolipeleka sisi, mwisho sisi wanaume hututia motoni kabisa. Usikimbilie kuwa wake wawili ikiwa hujakuwa wewe mwaminifu wa kisawasawa, ikiwa kwa sababu itakugeuka, badala ikawa ni sunna upate thawabu, Ikawa ni madhambi mpaka ujipime, mimi naweza wakiwa wawili, time ninayo, pesa ninazo, naweza kuzungumza naye nikawafurahisha. Yote hayo yanapatikana. Unaweza ukaona pesa we, lakini mjeuri, mwanamke gani atakutaka? Lakini wewe huna pesa, lakini ukaona maneno matamu mpaka yule mtoto mwanamke aiwalala anshiba kwa maneno matamu. Na una kila kitu, umempa 200,000 ya reshi na mwezi mzima, lakini hakuoni siku nzima, mwezi mzima hakuoni. Pia huyu naye hana uwezo wa kuoa, hafai kuoa mathna. Sasa ni kipimo kile chalingana na environment yenyewe inayokwenda, ndio uweza ukajipima, hapa mimi nafaa kuoa mke wa pili ama sifai kuoa mke wa pili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kwa majina ni Yusuf Abud.
Naam.
Mashekhe wangu ni Ustadh Ahmad, babake kwanza. Niko chini ya tahta zake mimi kutoka Lamu. Nina imani kwamba wengi twajikaza hapa tulioko hapa, maana kama tulivyokuja darasani basi twayafanya, ndio maana kuwafuatilia. Ila mimi na misukosuko kidogo na aya ya 14 Suratu Taghabun. Mwenyezi Mungu aliposema kwamba miongoni mwa wake zenu na watoto wenu kuna maadui yenu, jihadharini na wao, mkiwasamehe na mkiwapuuza basi ni bora mpaka mwisho wa aya. Sasa nilikuwa nataka unitie na mimi nguvu kidogo ya kuweza kuitumia aya hii katika mada hii ya malezi ya watoto inshallah.
Swala gumu, swala zito ili sana, ili sisemi ngumu nashindwa kulijibu, nataka ufafanuzi. Ikiwa wewe una brain yako ni ya 1 GB hutonielewa nikieleza kwa ufupi. Nataka mifano paka. Kisha kuna nyingine, aduwwun lakum fahdharuhum. Mkeo na wanao ni adui yako, tahadhari nao. Sasa mkeo atakuwa vipi adui yako? Mwanao atakuwa vipi adui yako? Naam, aweza kuwa adui yako. Mkeo aweza kuwa adui yako. Ni pale akwambia sitaki kumuona mamako hapa. Mke mamako alikuzaa wewe, akakulelea wewe, akakutengeza wewe mpaka ukawa mzuri. Kwa sababu ya mamangu kuwa mzuri, yeye ndo ankupenda. Hakukutengeza wewe yule mwanamke bwana. Mumpanda kwenye matatu ukamlipia ankupenda, ati sasa yeye ndo ajifanye yeye ndo ankutengeza. Sasa mwishowana siku mbili tatu akwambia sasa, wajua mamako mimi sijui na maneno maneno maneno, kwa hivyo sitaki aje tena hapa. Akikwambia hivyo, au babako sijui hivi na hivi na hivi, la, hawa wake zetu wajenge, hawavundi. Mkweli babangu anitukana, kisiwezi kuambia wewe babangu akutukana, nitagonganisha. Sasa atumia hikma. Baba aweza kuwa mbaya, mama aweza kuwa mzuri, ama aweza kuwa mbaya, lakini wewe mke akisha kukwambia simtaki mamako, wewe unitengeza chakula, ration ya Ramadhani, iftari, wamwambia mke wako kabisa, hii ration peleka kwenu, na hii atakuuliza na hii. Unajua mwanamke ndivyo alivyo. Mwanamke ukana milioni moja, milioni moja, mpe 900,000 zote, kisha mwambie hii 100,000 yangu. Atakuuliza wewe wazifanya nini hizo? 100,000, yeye 900,000, tena yeye hataki kuulizwa wewe. Sasa wewe ushampa ration hii peleka kwenu, na hii nitapeleka kwa mamangu. Ah, sasa mamako sijuzi mimi ninampelekea, watakia nini? Lakini ujue huyu mke wangu ni adui yangu, kwa sababu sisi wanaume pepo yetu iko kwa mama. Mwanamke pepo yake iko kwa mumewe, mimi pepo yangu iko kwa mama. Sasa huyu mke yuanifanya mimi nisipate pepo, ni adui, si mke tena huyu. Mpaka tuelewane hapo. Mwenyezi Mungu alikuwa na hikma yake, alikuwa yajua. Haya, mtoto, wajua hawa watoto mara nyingine hupotea kwa mikono yetu wazazi, na hupotea kwa mipango ya Allah. Mungu katika mtihani atakayokupa wewe ni mtoto wako. Basi umemtoa mtoto, amesoma vizuri, akaenda university vizuri, ameingia kazi vizuri, bahati mbaya akapata mke, akaoa, akaharibika, mara kwa janki.
Si kwa mikononi mwako, lakini ampotea yule mtoto kwa kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa yule mtoto akishakupotea usimkaange kange. Nazungumza lugha ya mtaani, eh? Mtoto akipotea mpotea tu, kaa ready sasa. Ikipigwa simu na OCS, mtoto wako tumemshika na brown sugar yuko ndani, mwambie nifanyeni kazi yenu. Lakini sasa utaona lo, sasa tutafanya vipi? Angalia 300,000. 300,000 ni tukutuku, wauza tukutuku. Wenda kumtoa, ukimtoa wiki ya pili anashikwa tena. Ni adui yako huyo, usimtoe. Uangalie yule mtu, huyu mwanangu huyu, ukimwangalia utamjua huyu ni adui, ni actor. Ukimwona mtoto wangu ni adui kwa vile vitendo tu, ana vitendo yavifanya, wajua wazi huyo atanikosesha mimi pia. Sasa huenda wewe ukampenda mwanao mpaka mwisho akakufanya wewe ni mjinga. Yule mtoto akachukua maskari wawili, bwana babangu ajua nipenda, eh? Sasa nyinyi jifanyeni mmenishika, kisha mtajifanya mnifunga, kisha mtapata 200,000. 200,000 kisha mtapata ngapi? Nyinyi mtatukua moja, mimi nitatukua moja. Akujue baba mjinga. Ndio Nabii Nuh alayhi salam, yule mtoto wake alipoingia kwenye safina, yeye hataki kuingia, akaambia saawi ila jabalin yaasimuni minal ma. Sasa alipotoka kwenye safina amwambia Mwenyezi Mungu, Nabii Allah Nuh ambaye, ya Rabbi, umeniahidi kwamba nitaokoka mimi na jamaa zangu. Innabni min ahli, huyu mwanangu ni mtoto wangu, mbona hukumwokoa? Mwenyezi Mungu akamwambia innahu laysa min ahlik, huyu si wako mwanao, biologically wako, lakini kutokana na vitendo si wako. Mtoto wako ni yule wewe seremala na yeye wagonga gonga nyundo huyo wako huyo, kwa vitendo na biologically. Lakini mtoto shekhe, baba, mtoto avuta mugoka, huyo si wako. Sasa watakumpika pika, yule ana mugoka una lazima adhini yeye. Ataadhini hapa na vifuko, atakutia huyu ni adui mtoto. Kana kana mwanangu, kweli wewe mwanangu, lakini huku usije tena. Sasa Mwenyezi Mungu amwambia wala takun minal jahilin, usiwe kati ya kawajinga. Amwambia Nabii Allah Nuh, tahadhari na mtoto, atakupeleka kwenye ujinga mtoto, akutezee yule mtoto, na mke naye atakutezea, atakatu huyu mke mume wangu nitafanya nini? Akafikiria tu hajaje, pange mtingo gani? Dadake, bado dadake. Dadako nkuja hapa atuyakuuliza kwani hana mume dadako? Sisi wanaume Mungu antupa uwezo wa kuangalia mama zetu. Hata wewe ukaoa, mamako babako lazima muangalie. Wewe mume, sistako akiwachwa kule akirudi nyumbani ni wewe mume umwangalie. Sasa yule sistako amwombe nani? Yule mke lazima zile duties azijue. Mke wangu wewe uko hapa, ujue nina dadangu sita na babangu, hao pia wanitegemea mimi. Wataka well and good, hutaki nenda kwenu. Kusini marriage ni contract, ni kukubaliana bwana. Mimi mwanamume, sisi wanaume tumeumbwa kwenda mbio. Lazima uende mbio umwangalie babako mpaka aingie kaburini, mamako mpaka aingie kaburini, ndugu zako mpaka aingie kaburini. Lakini sasa sisi ukishakuoa yule mke ashakuwa adui yako, baba, si mimi nishaoa. Yule mke akitoka kule hajui mwingine isipokuwa mume. Yeye sasa atakuwa chini yako, kwa sababu pepo yako ya yule mkeo, hawake zetu pepo zao ziko chini yetu, ataiangukia huku. Sasa wewe umwekea huku juu, si ushafanya adui? Maana sasa atakutezea, ndio hii maana. Lakini si wote, kuna kengine mpepo. Sasa pale kisha kukosekana khuluquhu wa dinahu, hayo ndio matatizo. Nadhani very short nimeeleza kwamba adui inakuja namna gani. Ni pale wewe sasa umeamka wataka kuswali qiyamu leli, mkeo ndo anza kukutolea maneno, akusumbue, mara kuna kuleta huku kurudisha huku, ujue hapa si pazuri. Tahadhari mapema. Na wanawake wote wazuri ni kama mfano wa unga, ni kama mfano wa nafsi. Wa nafsu katifli in tuhmilhu shabba ala hubbi radha'i wa in taftimhu yanfatim. Yule mwanamke ukisha kumwata leo, kesho, kesho kutwa, ushafeli.
Mwanamke atakiwa on toes. Na wanawake wenyewe wajijua bila kuangaliwa mwanamke hawezi. Ndio kaona sheria mwanamke kusafiri more than 80 kilometers mpaka awe na mahrim. Hawezi kutoka hapa mwanamke peke yake mpaka Malindi. Atoka Malindi paka, lazima awe na mumewe au ndugu au mwanawe au jamaa yake. Kwa sababu ya mwanamke dhaifu, hata kawa namna gani, lakini anaweza akapotea kwa dakika moja tu, akazina kizundukana. Ndio mpaka wanaume tuwe chonjo. Ghafla za kuwa adui yako. Mwanamke ni mzinifu na wewe bado wampenda, na wajirani wote washakwambia huyu wazini huyu, lakini nampenda. Adui yako huyo, maana ni dayuth wewe. Dayuth haipati harufu ya pepo. Sasa mkeo huna wivu naye na iwatongozwa ni kwamba yuwakutia motoni na wewe waridhika. Hapa ndo kwenye ndo anakuwa adui mwanamke. Lakini Mwenyezi Mungu hakuonea. Na mifano hii tulioitoa kwa mwanamke inaweza kuwa kwa wanaume. Sikasema sana, Mwenyezi Mungu amezungumza sana wanawake kwa sababu wanawake ndio dhaifu kuliko mwanamume. Mwanamume aweza ukapotea leo, kesho karudi. Mwanamke akipotea si rahisi kurudi haraka. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Shukran jazilan Ustadh Omar kwa kuwasilisha mada yako kwa uzuri. Wallahi tumefaidika sana. Mimi binafsi nimefaidika. Sijui nyinyi mmefaidika ama hamjafaidika. Bila shaka watu wote wamefaidika kwa vile ulivyowasilisha kwa uzuri. Na mada hakika ni nyeti, masuala ni makali. Lakini mashallah Sheikh Omar ameweza kuyapita yale masuala, kila mmoja ameridhika kivyake. Mwenyezi Mungu akulipe, Mwenyezi Mungu akujaze kheri. Na masala ya kuniambia kwa mimi imamu niwapatie watu kazi hapa mtaani, kila sokuwa na kazi aje kwangu. Sawa sawa. Basi ni msikiti sio? Mimi na nyinyi pamoja. Sio tushirikiane pamoja. Si jukumu la imamu peke yake, kila mmoja katika sisi. Barakallahu fik wa baraka alaik. Sikiliza maneno haya ya kutia moyo. Mzee wangu amekuja hapa ameniambia, bana, sisi wazee tumesimama, tuko na wewe pamoja. Tusimame tuweze kubadilisha jamii yetu kama alivyotueleza Sheikh. Hii mihadhara hii inayotolewa ikiwa hayatekelezwi kwa vitendo hayana maana. Ustadhi ametuelezea maneno muhimu sana. Msikiti lazima uhuike, uwe na dori kubwa zaidi kuliko kuswali na kutoka, kwa sababu msikiti wa Mtume haukuwa watu wakiswali na kutoka. Sisi tumeiharibu hii misikiti kwa kuifanya ni pahali pa kuswali na kutoka. Msikitini ndipo wanapopambana Waislamu, wakapanga dini yao, wakapanga maisha yao, wakapanga siasa yao, wakapanga uongozi wao, wakapanga masomo yao. Misikiti yetu iko kiwango hicho. Hebu angalia misikiti yetu ya sasa yamefikia kiwango hicho. Kama alivyotueleza Ustadh Omar, ni lazima msikiti urudi ufanye tena kazi. Na imamu peke yake hawezi kufanya kazi, wala Ustadh Omar hawezi kufanya kazi, kwa sababu mimi nimezaliwa na nyinyi. Mimi sikutoka kwenye mti, nimezaliwa na nyinyi. Madamu nyinyi mmenizaa mimi, kuna wazee wangu hapa, nina ndugu zangu hapa, nina mama zangu hapa na masista zangu. Tukisimama pamoja, kwa pamoja kushirikiana, tutaweza kuibadilisha jamii yetu ikawa bora. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tushikane, atujalie tusimame na jukumu letu kama wanajamii pamoja, tuweze kuinua msikiti. Mimi niko tayari. Nani katika nyinyi ambao kwamba uko tayari kusimama na jukumu la msikiti? Mimi niko tayari. Mtu yoyote ambaye kwamba atakuja kunishika mkono kwa jambo lolote, kusimamia jamii kwa upande wowote, mimi niko tayari. Na changu cha mfukoni nitatoa, lakini ikiwa ni mimi peke yangu, urongo. Mkono mmoja haupigi au mkono mmoja hauvunji. Lazima tushirikiane. Yadullahi ma'al jamaa. Mwenyezi Mungu atuambia mkono wa Mwenyezi Mungu uko pamoja na wingi. Mwenyezi Mungu inshallah Atutujalia tushikane, tuwe pamoja. Na Ustadh Omar tutakuambia bwana, mimi binafsi sijatosheka na wewe bwana, nakuhitajia tena hapa. Sijui mwamtaka tena aje ama humtaki. Watu wote wataka tena, tukupangie tena, uje tena ili tuweze kufaidika zaidi na zaidi. Mwenyezi Mungu inshallah atakuwafikia, akunyanyulie hatua, urudi salama ulipotoka. Mwenyezi Mungu inshallah akuhifadhi na akupe nguvu katika da'wa yako na harakati zako. Huyu bwana ni katika mmoja mfano mzuri wa mashekhe na maimamu wanaohudumikia jamii yake. Mimi binafsi nafaidika sana kwa ule uslubi wake anavyoongoza watu na harakati zake katika da'wa. Lakini kama nilivyosema, amepata watu wamemshika mkono, amepata watu wa kushirikiana naye. Na mimi nakwambia Ustadh Omar, na mimi na wewe pia tuko tayari, mimi niko tayari kushirikiana na wewe kwa jambo lolote, mashauri yoyote, kwa hatua zozote. Mwenyezi Mungu inshallah atatufikia sote katika kila la kheri na atusaidie katika jukumu kubwa hili la da'wa. Jazakumullahu khairan wa shukran.